Babu Owino will be the first Luo president. Na nimesema hivi, mark my words. Nikisema ninaona mbele, mimi ni mzee. Tuko miaka moja na kina Gachagua. Ni miaka kidogo tunashindana. Ninasema ukweli kabisa. Ninasema ukweli. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani mpaka ime.
Na mtazamaji, bila shaka huyo ni Cosmo Choy ambaye anasema kwamba sasa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki, yeye ndiye atakuwa rais wa kwanza kutoka eneo la Nyanza, ambapo anasema kwamba Babu Owino bila kubahatisha, Babu Owino atakuwa rais wa taifa la Kenya akitokea katika eneo la Luo ama kule Nyanza. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kulingana na huyu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Cosmo, ambapo anasema kwamba sasa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki ana uwezo mkubwa wa kuwa rais wa taifa la Kenya, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba kama kuna mtu ambaye anaangaliwa sana kwa ukaribu kutoka eneo la Nyanza ni Babu Owino, ambapo wengi wanasema kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kujiondoa kwenye siasa za humu nchini, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Babu Owino akaweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Hayo yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kuona Babu Owino akitembea kwa ukaribu sana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambapo kuna uwezekano kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kumteua Babu Owino kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Cosmo anasema ukweli kwamba Babu Owino huenda akawa rais wa taifa la Kenya kutokea eneo la Nyanza?